Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kahangiro TV. Niko hapa kuweza kupitisha kwenye zile habari ambazo nitakuwa nazo katika medani ya kitaifa na kimataifa. Na miongoni mwa stori kubwa ambao imekuwa kwenye viral au trending news ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambao siku ya leo Jumamosi atakuwa na kiwasha na Al Hilal Omdurman katika mechi ya kirafiki. Hawa Al Hilal Omdurman wanatokea pale ligi ya Sudan. Lakini taarifa nyingine kwenye medali za kitaifa ni kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa pale Kaitaba Stadium manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambao Kagera Sugar alikuwa anakaribisha mabingwa wa kihistoria Young Africans, mchezo ambao ulikuwa bora, mchezo ambao umekuwa kwenye trending zaidi. Lakini stori nyingine ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wanajiandaa kuelekea michuano ya AFCON 2027 ambao Jumatano watakuwa wanakaribisha timu ya Ethiopia katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, moja kati ya mchezo ambao utakuwa unashuhudiwa na watu wengi na mchezo ambao watu wengi wanatamani kuweza kushuhudia katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa. Kimataifa tunajua kwamba ni ile story ambayo imekuwa viral kubwa kabisa kuhusiana na Cristiano Ronaldo ambaye amepewa heshima kuwa mfungaji bora wa michuano ya UEFA Champions League, moja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana barani Ulaya. Lakini stori nyingine kimataifa ni kuhusiana na ratiba ya ligi kuu pale English Premier League au EPL ambayo itaendelea katika siku ya Jumamosi. Zipo mechi nyingi sana ambazo zinaenda kupigwa katika siku ya Jumamosi, lakini Jumapili pia tunafahamu kwamba ni ile London Derby ambao mashetani wekundu Manchester United au the Red Devils ambao watakuwa wanakaribisha majogoo wa London Anfield pale Liverpool, moja kati ya mchezo ambao utakuwa unashuhudiwa na watu wengi. Lakini swali nyingine kimataifa ni kuhusiana na mfumo mpya ambao umebadilika katika UEFA Champions League ambao nitaenda kugusia hapa, mfumo ambao utakuwa unahusisha timu 36 ambao mwanzoni ilikuwa ni timu 32. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kahangiro TV. Stori ya kwanza ambao nitaanza nayo kitaifa ni kuhusiana na mchezo ambao tuliushuhudia katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambao Kagera Sugar walimamiwa kutoka manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambao alikuwa anakaribisha Young Africans katika dimba la Kaitaba Stadium, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mkubwa kabisa, lakini mchezo ambao watu wengi walikuwa wanauzungumza kwa kiasi kikubwa. Mimi nafikiri mchezo ulikuwa bora katika pande zote mbili, kwa sababu Kagera Sugar tunafahamu ni miongoni mwa timu ambao zinafanya vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia ile head to head between Young Africans na Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambao imejaribu kuonyesha challenge kubwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa bora katika pande zote mbili, lakini angalia wachezaji ambao ni professional hapo kwenye kocha Kagera Sugar, mtu kama Chido Mkama yupo pale, mtu kama Nasoro Kapama ambaye alikuwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo, alikuwa anakiwasha kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia watu ambao walikuwa kwenye eneo la defensive waliweza kuwasha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri Kagera Sugar kama mwalimu akitumia nafasi nzuri ya kuweza kuwatumia vijana ambao anao kwenye kikosi chao, anaweza akaachieve kitu kulingana na competition ambao alionyesha against Young Africans, na baadaye alikiri kocha kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini angalia ile mbinu ambayo alikuja nayo na nidhamu ya mchezo ambao tunasema kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusaidia mchezaji au kocha kwa mchezo husika kama timu kubwa Young Africans, alikuja na nidhamu ya hali ya juu na kuweza kuwaheshimu. Lakini kwa Young Africans mimi najua kila mtu anajua ubora wa timu ya Yanga sasa hivi jinsi walivyoangalia uwepo wa wachezaji ambao wanao mpaka sasa hivi, mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, Stefano Aziz Ki, Chama Clatous, Pacome Zouzoua ambao kwenye mchezo huo walianza waliwasha kwa kiasi kikubwa. Goli la kwanza la Young Africans lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya winga bora kabisa ambaye ni runners kwenye eneo la France, anazima na uwezo wa kuoffense na kudefense, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamlipa. Lakini Stefano Aziz Ki pia goli la pili unaweza ukasema kwamba contribution yake ilionekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu move ilianza na Clement Mzize au Clementino Mzize ambaye alipiga penetration pass ikaenda kwa Stefano Aziz Ki, akasubiri wale wachezaji wa Kagera Sugar waweze kujipanga, kama angalia mchezaji ambaye ni focal point kwenye klabu ya Young Africans ambaye ni Clement Mzize, akapiga vizuri pass ambao Clement Mzize moja kwa moja akamwangalia golikipa wa Kagera Sugar akapiga ndani ya goli. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kutendeka ndani ya Young Africans, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiachana na mchezo wa Kagera Sugar na Young Africans kwenye ligi kuu, siku ya Jumamosi ambao ni leo, katika uwanja wa Simba Sports Club watakuwa wanakaribisha Al Hilal Omdurman ambao hawa wanatokea katika ligi ya Sudani kwenye mechi ya kirafiki ambao unaweza kusema international friend match, na ni mchezo ambao utakuwa bora katika pande zote kwa sababu tunajaribu kuangalia Simba ni bora sasa hivi. Kuna maingizo mapya ambayo yameongezeka ndani ya klabu ya Simba. Unamtaja mtu kama Musa Kamara golikipa, japokuwa kwenye mchezo hatakuwepo, lakini angalia ujio watu kama kina Joshua Mtale, Steven Mukwala, Jean Charles au Kajefa, Gaston Kajefa miongoni mwa typical defensive midfield ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kocha mchezo unaweza ukamsaidia Fadlu Davids kwa sababu kitu cha kwanza ambacho atakuwa anajaribu kukiangalia, kukitazama kwa kiasi kikubwa ni kuweza kuleta ule muunganiko wa wachezaji, kwa sababu tunaamini Simba ni miongoni mwa timu ambao imesajili wachezaji ambao ni wengi kwa kiasi kikubwa na wachezaji ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Unavyosajili wachezaji ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti, inabidi kama coach unabidi uwe na akili ya ziada kuweza kuwaunganisha waweze kuingia kwenye mfumo moja kwa moja ambao kwenye kiufundi tunasema kwamba ni chemistry team. Kwa hiyo kocha cha kwanza inabidi awe na chemistry team, na mchezo kama huo unaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata ile chemistry, kwa sababu tunaamini kwamba mechi ya kimataifa kama hii ni mechi ambayo ni kubwa. Lakini kwa wachezaji, mi nafikiri kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye michezo husika, kwa sababu tunaamini Simba walicheza ile ngao ya jamii, mchezo wa kwanza walicheza na Young Africans, lakini mchezo wa pili wakacheza na Coastal Union. Simba Day tuliona pia wakacheza na APR ambao ni mabingwa kutokea Rwanda. Kwa hiyo unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwa sababu inawezekana kocha bado alikuwa anajaribu kuwaingiza kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo mi nafikiri mchezaji ukipewa nafasi kwenye mechi kama hii ni miongoni mwa mechi ambao inaweza kukusaidia kama wewe mchezaji kuweza kujitathmini kwamba kocha amenipa muda niweze kufanya kitu cha ziada. Kwa hiyo mchezo utakuwa bora katika pande zote mbili, kwa sababu tunafahamu ukubwa wa wachezaji walionao Al Hilal Omdurman ambao ni timu ambayo inafundishwa na Florent Ibenge, kocha wa zamani wa timu ya AS Vita kutokea pale Kongo, lakini amepita pale ligi ya Morocco, akafundisha RS Berkane na ikachukua ubingwa. Kwa hiyo this time around yupo pale Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo mchezo utakuwa ushindani katika pande zote mbili, lakini ukiachana na taarifa ya Simba Sports Club katika mechi ya kirafiki ambao watakuwa wanakaribisha Al Hilal Omdurman kutokea Sudan, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 pale katika uwanja wa KMC Complex pale Dar es Salaam. Taarifa nyingine ambayo ninayo ni kuhusiana na timu ya taifa au Taifa Stars ambao wanaendelea vizuri na mazoezi yao kujiandaa na michuano ya kufuzu AFCON mwaka 2027, na miongoni mwa wapinzani ambao mpaka sasa hivi wanao ni timu ya taifa ya Guinea, lakini timu ya taifa ya Ethiopia. Ni miongoni mwa michezo ambao kwa kuiangalia ni mchezo ambao ni migumu kwa timu ya taifa ya Tanzania au Taifa Stars. Inabidi tujiulize maswali Taifa Stars kwamba kitu gani ambacho wanaweza kakifanya kuweza kuprove zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa kwenye michuano ya AFCON, lakini Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo watakaribisha michuano ya AFCON 2027 kwa kuimanisha ule ukanda wa CECAFA au Afrika Mashariki, kwa sababu ni nchi tatu: Uganda, Tanzania pamoja na Kenya. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa nchi ambazo zitawakilisha michuano ya AFCON au kwa kukaribisha michuano ya AFCON ambayo itafanyika 2027 katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mchezo wa kwanza Taifa Stars watacheza na Ethiopia katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi na watu wanatamani kuweza kushuhudia kwa sababu ni mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano. Mimi nafikiri kwamba Taifa Stars kuna kitu cha ziada ambacho inabidi wajiulize, kwa sababu sote tunafahamu kwamba mchezo uliopita waliweza kucheza na Wanachipolopolo Zambia, na Taifa Stars walikuwa away, lakini angalia ushindi ambao walipata wa goli 1-0, goli ambao lilifungwa na Waziri Junior September, miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi yupo kwenye winning mentality zaidi, lakini mchezaji ambaye anatumika kwenye eneo la finishing au eneo la umaliziaji ambao tunasema kwamba ni focal point wa timu. Kwa hiyo mimi nafikiri uwepo wa miongoni mwa wakufunzi au kaimu kocha wa timu ya Taifa Stars Hemed Morocco, lakini angalia uwepo wa mtu kama Juma Mgunda na wasaidizi wake ambao wapo kwenye technical bench. Hawa ni miongoni mwa viongozi ambao wanaisaidia timu kwa sababu wanaamini kwenye eneo la vijana. Ndio maana kwenye michezo mbalimbali ambayo inapita unaona Taifa Stars inacheza vizuri, lakini angalia vijana ambao wanawaamini. Angalia mtu kama Pascal Msindo ambaye yupo pale Azam, lakini angalia uwepo wa mtu kama Ya mtu kama Edwin Balua, kijana mdogo kabisa ambaye anatoka kwenye klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo unaona kwamba bado anaendelea kuamini vijana. Angalia watu kama kina Dickson Job, akina Clement Mzize ni miongoni mwa age ambayo ni ndogo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Hemed Morocco inamlipa kwa kiasi kikubwa kwa sababu anaamini kwenye wanasema both side, yani kwenye maeneo yote, kwenye eneo la vijana, lakini kwa wale watu ambao tunasema kwamba ni mature players ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama taifa, mashabiki inabidi wajitokeze kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba shabiki ni moja kati ya mtu ambaye anasaidia timu ya taifa au klabu kuweza kuisogeza kwenye hatua ambayo inafuata au kwenye issue nzima ya motivation, motisha ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mashabiki mimi nafikiri waweze kujitokeza katika mchezo wa Jumatano ambao utakuwa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, ambao Taifa Stars watakuwa wanakaribisha Ethiopia. Na tunafahamu kwenye ranking Ethiopia ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri, japokuwa na sisi Tanzania au Taifa Stars ni miongoni mwa timu ya taifa ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo support kutoka kwa viongozi wa nchi, support kutoka kwa mashabiki, support kutoka kwa technical bench, support kutoka kwa wachezaji ni miongoni mwa factors ambazo zinaweza zikaisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kimataifa, stori kubwa ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo ambaye kila mtu anafahamu ubora wa Cristiano Ronaldo, miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alishawahi kupita kwenye vilabu mbalimbali kama Sporting Lisbon ya pale Ureno, lakini amepita kwenye klabu ya Manchester United, amekuja mara mbili. Lakini mara ya kwanza Ronaldo anatoka pale Manchester United ilikuwa mwaka 2009 ambayo alielekea kwenye klabu ya Real Madrid, lakini baadaye akatoka Madrid akaelekea klabu ya Juventus au Juventus kutokea pale Serie A au Italia. Baada ya hapo akarejea tena kwenye klabu ya Manchester United, mashetani wa wekundu kutokea pale London, mji wa Manchester, 2022. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana rekodi kubwa, lakini baada ya hapo 2022 alielekea kwenye klabu ya Al Nassr ambayo mpaka sasa hivi anakiwasha pale Saudi Arabia au Saudi Pro League. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao amepatiwa tuzo ya heshima ya mfungaji bora wa michuano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ni miongoni mwa moments ambayo imekuwa bora kwamba Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye ana viewers wengi, ni mchezaji ambaye anaongoza kuwa na viewers wengi kwa wachezaji duniani, lakini anafanya vizuri kwenye social network. Kwa hiyo unaweza ukampongeza kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu wapenzi wa soka, wadau wa soka waga tunapenda kumuita kwamba huyu ni full scoring machine, yani mchezaji ambaye amekuwa kwenye finisher nzuri sana. Anaangalia umaliziaji wake, lakini angalia yale magoli ambayo anafunga, magoli ya mbali kama long range goal ambayo tunasema kwamba ni mashuti yale ya mbali, lakini angalia zile free kick ambazo anapiga. Ana uwezo wa kupiga kama direct free kick, lakini ana uwezo wa kupiga kama indirect free kick, lakini ana uwezo wa kupiga zile free header au magoli ya kichwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye winning mentality zaidi. Kwa hiyo ni pongezi kwa Cristiano Ronaldo pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini ukiachana na legend Cristiano Ronaldo, stori kubwa nyingine ya kimataifa ni kuhusiana na mfumo mpya ambao UEFA Champions League wameweza kubadilisha kuweza kutoa kwenye ule mfumo wa awali na kuweza kuleta mfumo mwingine, kwa sababu tunafahamu kwamba siku za nyuma au mwanzoni wali UEFA walikuwa wanachagua zile timu 32 ndio ambazo zilikuwa zinawakilisha, lakini sasa hivi wameongeza timu kutoka 32 mpaka timu 36. Ni miongoni mwa stori ambayo imekuwa viral na stori ambayo imekuwa inafuatiliwa na watu wengi zaidi. Watu wanajiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini UEFA Champions League wamefanya kitu kama hiki ambacho maybe unaweza ukasema kwa wadau ambao wanajaribu kutoa comments kama vile haki make sense, kwa sababu tunaamini kwamba ni mpira ambao zamani tulikuwa tunaangalia sana talents, lakini sasa hivi nimefurahishwa kwa sababu kwenye huo mfumo wanasema kwamba yani ile head to head haitakuwepo. Yani kwa mfano patakuwepo na makundi manne au four groups.
Kwenye ishu nzima ya UEFA Champions League, na kwenye hayo magrupu manne wataangalia wale top 8 ambao watafanya vizuri au zile timu nane ambazo zitafanya vizuri kwenye hiyo ligi ya UEFA Champions League, kwa sababu ni miongoni mwa michuano ambayo itakuwa kwenye mfumo wa ligi, yani ni timu 36, lakini timu 36 kuna magrupu kama manne, na kwenye hayo magrupu manne timu nane ambazo zitafanya vizuri kwenye kila ambazo zitakuwa na pointi nyingi ndo zitaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hapa patakuwa na doubt, lakini baada ya hizo timu nane ambazo zitafanya vizuri watatafuta tena zile timu ambazo zinaanzia 9 na kwenda juu kama 9, 10, 10 na ngapi, na hizo ambazo zitacheza zenyewe kwa zenyewe ambazo tunasema head to head, ambazo zitafute timu tena nane ili ziweze kukamilisha timu 16 kwenye michuano ya group stage, yani michuano ya 16 bora UEFA Champions League. Lakini ile head to head au laza ambao watu wengi walikuwa wanatamani waweze kuiona au waweze kuitazama, kwa mfano kama maybe Liverpool na Barcelona, ile head to head haitokuwepo. Yani kwa mfano kama FC Barcelona watakuwa pale Camp Nou wakicheza na Liverpool, it means ile mchezo wa marejeano kati ya FC Barcelona na Liverpool hautakuwepo pale Anfield. Kwa hiyo kwenye hizo timu nane mechi itakuwa inachezwa mechi moja na zitatoka timu nane ambazo zitakuwakilisha kwenye zile timu 16. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba UEFA Champions League wameangalia sana kwenye engo ya biashara na sio ile talent football ambayo siku zote tumekuwa tunaimba, kwa sababu wamejaribu kumjibu hata rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye alianzisha ile michuano ya UEFA Conference League na UEFA maybe kuna kitu ambacho wanaweza wakakiachieve, kwa sababu kwenye michuano kama hiyo timu zimeongezeka, zimetoka 32 zimeenda mpaka 36. Kwa hiyo timu it means kutoka 32 zikaenda mpaka 36, kuna kitu cha ziada ambacho inabidi tujiulize. Yaani kwa mfano UEFA wanaweza kaja pale Sky Sports kwamba nyie ndio main sponsors, inabidi kuna kiasi cha fedha ambacho inabidi mkiongeze, kwa sababu timu zimetoka 32 zimeenda mpaka 36. Kwa hiyo hiyo ni UEFA Champions League na mfumo mpya ambao umebadilika. Lakini stori nyingine ya mwisho ambayo napenda nimalize nayo ni kuhusiana na tunafahamu kwamba ligi ya EPL, I mean English Premier League, ambayo siku ya leo ya Jumamosi itaendelea. Kuna baadhi ya michezo ambayo inatarajiwa kucheza katika viwanja tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza ambao utapigwa majira ya saa 8 dakika 30 au saa 8:30 ni washika mitutu wa London Arsenal the Gunners ambao watakuwa wanakaribisha Brighton, miongoni mwa timu ambao zinafanya vizuri Brighton kwa kipindi hiki, kwa sababu tunafahamu mchezo ambao ulipita Brighton waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao Brighton walishinda against Manchester United.
Sasa kama nani na maana mimi
Lakini mechi nyingine au game nyingine au mchezo mwingine ni Brentford ambao watakuwa wanakaribisha Southampton, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Ni miongoni mwa michezo ambao itakuwa bora, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano kama mchezo wa kwanza ambao utapigwa majira ya saa 4 dakika 30 Arsenal na Brighton. Tunafahamu Arsenal ni miongoni mwa timu ambao kuanzia misimu miwili mitatu nyuma ilikuwa competitive zaidi ya wa Manchester City, ilikuwa inawania kuchukua ubingwa, lakini palikuwepo kama obstacles fulani au kama kikwazo fulani hivi. Kwa hiyo Arsenal wana kitu cha ziada ambacho inabidi wajiulize kuweza kucheza na Brighton, kwa sababu tunafahamu kwamba mchezo uliopita Arsenal walishinda mabao 2-0 ambao walikuwa wanacheza na Aston Villa katika dimba la Villa Park pale London nchini Uingereza. Lakini Arsenal walipata ushindi mchezo uliopita. Unaangalia goli la kwanza la Arsenal lilifungwa na Trossard, miongoni mwa wachezaji ambao anafanya vizuri, lakini goli la pili lilifungwa na Thomas Partey ambaye huyu ni raia wa Ghana. Kwa hiyo nafikiri Arsenal wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda katika mchezo wa leo. Lakini mchezo mwingine ni Everton ambao watakuwa wanakaribisha Bournemouth, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 11 pia, mchezo ambao utakuwa unafuatana na watu wengi kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua ubora wa Everton, lakini anajua ubora wa Bournemouth. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezo ambao utakuwa wa ushindani zaidi katika pande zote mbili, kwa sababu na Everton ni miongoni, msimu uliopita waliweza kunyakuliwa pointi 10, baada ya pointi 10 baadaye wakapunguziwa, zikachukuliwa pointi 4 zikabaki pointi 6. Kwa hiyo this time around kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza wakajiuliza klabu ya Everton ambao leo watakuwa wanakaribisha Bournemouth majira ya saa 11 kamili za jioni. Lakini mechi nyingine au Game nyingine itakuwa ni Ipswich Town ambao watakuwa wanakaribisha Fulham, na Fulham ni miongoni mwa timu ambao imekuwa kwenye ile the best consistency ambao tunasema kwamba ni mwendelezo mzuri sana ambao sote tunaamini kwamba Fulham ni miongoni mwa timu ambao inafanya vizuri kwa sababu kila mtu anajua uwepo wa vijana walionao. Angalia mtu kama William miongoni mwa wachezaji ambao ni runners kwenye eneo la flanks lazima angalia ile mipira ambayo anapokea kutoka kwa attacking midfielder, anakiwasha sana kwenye eneo la flanks, lakini angalia anavyo offense, anavyo defense, anavyopiga zile front pass kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao utakuwa the best na utakuwa unafuatilia zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia Ipswich Town ni mchezo ambao uliopita walipoteza na Manchester City mabao 3-1. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho watakuwa wanajiuliza kwa kiasi kikubwa. Lakini mchezo mwingine ni Leicester City ambao watakuwa wanawakaribisha Aston Villa. Sasa hii ndio unaweza ukasema kwamba ni the best derby ambao watu wengi watakuwa wanaishuhudia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni big derby on Saturday ambao itakuwa inashindana na watu wengi, kwa sababu tunafahamu Leicester ni miongoni mwa timu ambao inafanya vizuri kwa sababu iliwasurprise watu wengi mwaka 2015 inapanda ligi mara yake ya kwanza na achukua ubingwa pale EPL. Ni miongoni mwa timu ambao ilisurprise watu wengi kwa sababu ni timu ambayo ilifanya vizuri, lakini iliweza kucompete na wale title contenders ambao siku zote tumekuwa tunawazungumzia. Unamtaja mtu kama Liverpool, unamtaja mtu kama Arsenal the Gunners, unamtaja mtu kama Manchester City, Manchester United, lakini timu kama the Blues Chelsea, Tottenham Hotspur pia. Kwa hiyo angalia uwepo wa Leicester 2015 16 wakachukua ubingwa na 2022 wakashuka daraja, lakini 2023 pia wamepanda daraja. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho inabidi wakionyesha, kwa sababu wana mkongwe pale Jamie Vardy ambaye amekuwa kwenye mazungumzo mengi sana. Watu wengi wanamzungumzia Jamie Vardy kwamba ni miongoni mwa focal point ambaye anakiwasha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya dabi ambao tutaishuhudia kwa kiasi kikubwa, Leicester City ambao watakuwa wanakaribisha Aston Villa, ambao Aston Villa mchezo wa mwisho walipoteza dhidi ya Arsenal mabao 2-0. Kwa hiyo mchezo utapigwa majira ya saa 11. Na mechi nyingine itakuwa ni Nottingham Forest ambao watakuwa wanakaribisha Wolverhampton. Pia naona mchezo ambao utakuwa mgumu katika pande zote mbili, kwa sababu ukijaribu kuangalia Wolverhampton ni miongoni mwa timu ambao imekuwa big challenge kwa timu kubwa ambao tunasema kwamba title contender pale EPL au English Premier League. Kwa hiyo Wolverhampton au Mbweha ambao wanawaita kwenye majina yetu ya kimpira ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwa sababu wana watu kama kina Antonio miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye big competitive, kwa sababu mchezo wa kwanza walicheza na Arsenal wakapoteza 2-0. Mchezo ambao ulifuata walicheza na Chelsea wakapigwa 6. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kitu ambacho inabidi wajiulize Wolverhampton ambao watakuwa wanakaribishwa na Nottingham Forest ambao mchezo utapigwa majira saa 11 kamili za jioni. Mchezo mwingine wa mwisho katika siku ya leo ni West Ham United wagonga nyundo wa London ambao watakuwa wanakaribisha Manchester City, miongoni mwa mechi kubwa kabisa West Ham na Manchester City. Ikumbukwe Manchester City michezo miwili yote wameshinda, kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho watakuwa wanajiuliza chini ya kocha wao Pep Guardiola kwamba wafanye kitu gani ambacho wanaweza kaisaidia timu kuweza kuchukua ubingwa wa English Premier League au EPL, kwa sababu tunafahamu kwamba msimu wa 2020 mpaka 24 Manchester City wamekuwa dominant zaidi, kwa sababu wametawala kuanzia 2020 mpaka 24, wanachukua ile back to back. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho Guardiola inabidi ajiulize kwamba inabidi waendelee kutawala mpira, na ni rekodi ambao wanajaribu kuitengeneza, kwa sababu unaangalia msimu kama nyuma iliyopita Sir Ferguson alitengeneza rekodi ya kuweza kuionyesha kama maybe ndo kocha ambaye amekuwa bora, lakini timu yake imekuwa bora. Lakini angalia kitu ambacho anajaribu kuionyesha Pep Guardiola pale kwenye ligi ya English Premier League au EPL ni kitu ambacho kimekuwa cha utofauti na watu wameanza kuzungumza kwa kiasi kikubwa kwamba kwa nini ana dominate peke yake. Kwa hiyo msimu wa 2024-2025 kuna kitu ambacho inabidi ajiulize, na wanasema kwamba moja kati ya sifa za mpira wa miguu kuweza kuchukua taji ni kuanza na zile mechi ambazo za mwanzoni kabisa inabidi ushinde, na hiyo inakutengeneza mentality zaidi ya kuweza kushinda mechi ambazo zinafuatia. Kwa hiyo West Ham na Manchester City ni miongoni mwa mechi ambao itakuwa bora na itakuwa ya ushindani, na mchezo huu utapigwa majira ya saa 1:30 katika saa za Afrika Mashariki. Kesho pia patakuwa kuna michezo ambao majira ya saa 9:30 au saa 9:30 Chelsea the Blues watakuwa wanakaribisha Crystal Palace. Tunafahamu kwamba Chelsea ni miongoni mwa timu ambao imekuwa kwenye consistency ya hali ya juu au imekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu, kwa sababu tunafahamu mchezo uliopita walishinda mabao 6-2 against Wolverhampton, miongoni mwa michezo ambao ilikuwa inafuatana na watu wengi kwa kiasi kikubwa, lakini Chelsea wanasema ni timu ambao ina wachezaji wengi sana, yani rundiko la wachezaji almost wachezaji kama 40 plus hivi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Chelsea imeweka rekodi duniani kuwa na wachezaji wengi sana wa kimataifa, lakini local matured players, international class players wote wameongezeka pale. Angalia kocha ambaye wamemleta kumtoa Leicester City, ambaye ameisaidia Leicester City kuipandisha ligi kuu EPL, ambaye ni Maresca, huyu Enzo Maresca, miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri. Lakini angalia Chelsea, walimuona kile kitu ambacho alifanya akiwa na Leicester, wakamtoa Leicester City wakampeleka Chelsea, na mchezo wa kwanza alipoteza sawa na Man City, tunakubali, tunajua ubora Man City walionao, lakini alipoteza mabao 2-0. Mchezo ambao ulifuata walishinda mabao 6-2. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna ule mwendelezo, lakini angalia uwepo wa wachezaji wakina Enzo Fernandez, wakina Caicedo, wakina Nicolas Jackson ambaye ni Msenegal, lakini ameongezeka mtu kama Joao Felix ambaye alishapita FC Barcelona akapita Atletico Madrid. Angalia mtu kama Christopher Nkunku, mchezaji ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa, lakini angalia uwepo wa mtu kama Palmer ambaye ameongezewa mkataba wa miaka mingi kabisa kwenye klabu ya Chelsea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mchezo ambao utakuwa wa ushindani zaidi, lakini nawapa nafasi Chelsea kuweza kushinda kwa sababu atakuwa darajani pale Stamford Bridge na wanakuja kama first team, lakini Crystal Palace wanakuja kama second team au underdog ambao kwenye lugha zetu za mpira tunatumia. Lakini mechi nyingine ambao na yenyewe itakuwa kubwa ni Newcastle United ambao watakuwa wanakaribisha Tottenham Hotspur, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, na hii itakuwa kama derby kwa sababu kila timu itakuwa inahitaji point 3 katika pande zote mbili. Kwa hiyo tunafahamu kama Newcastle ni timu ambao ni bora zaidi, lakini Tottenham pia ni timu ambao ni bora zaidi. Lakini angalia wachezaji walionao kina Richarlison, kina Emerson, wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini Newcastle pia ina wachezaji ambao ni runners kwenye maeneo ya flanks. Kwa hiyo mchezo ambao utakuwa bora katika pande zote mbili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 9:30 alasiri saa za Afrika Mashariki. Mchezo wa mwisho na taarifa ya mwisho kabisa, London Derby, ambao watu wengi kuna kitu ambacho wanatamani waweze kukitazama, waweze kukisikiliza kutoka kwa mimi au kutoka kwa the best presenter kabisa wa Kayungilo TV Aidan Jeremia, kitu ambacho nakizungumzia au kuzungumzia hii derby ambao tunaenda kuishuhudia katika siku kubwa ya leo, mechi ambao itakuwa bora katika pande zote mbili na itapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni siku ya kesho Sunday, unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo itakuwa kama derby Sunday in London, na ni miongoni mwa derby namba 1 pale EPL au English Premier League, na si nyingine ni Liverpool ambao watakuwa wanakaribishwa Manchester United katika mji wa Manchester pale London, mchezo ambao utakuwa bora katika pande zote mbili, kwa sababu ukijaribu kuangalia Manchester United ni timu ambao imeanza kujipata kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi, lakini angalia uwepo wa kocha wao yule Erik ten Hag, kocha ambaye alitokea klabu ya Ajax, lakini sasa hivi yupo Manchester United. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuna asilimia kubwa Manchester United inaweza ikawa mechi kubwa katika pande zote mbili, kwa sababu tunafahamu Manchester United imekuwa kwenye mwendelezo mzuri sana inavyokutana na timu kama ya Liverpool, lakini inavyokutana na timu ambazo ni title contenders, kwa sababu tunafahamu hata kuna muda Manchester United alipigwa goli 7, kuna muda alipigwa goli 4, lakini inabidi tukubali kwamba kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini kuna kusuluhu au kusare. Kwa hiyo Manchester United uwepo wa wachezaji wakina Jadon Sancho, lakini angalia mtu kama Rasmus Hojlund ambaye ni focal point wa timu, ambaye ni striker bora kabisa, lakini angalia wakina watu kama Onana golikipa yule Andre Onana golikipa ambaye ni Mkameruni anafanya vizuri, Amrabat pale wapo, Eriksen pia wanawasha kwa kiasi kikubwa, Casemiro, Kobbie Mainoo, Michael Rashford, Bruno Fernandes. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wanaweza kaisaidia timu, lakini talking about Liverpool, mimi nafikiri kwamba kila mtu anajua ubora wa Liverpool, ni timu ambao inafanya vizuri, lakini angalia wachezaji ambao wanajaribu kuonesha kile kiwango ambacho maybe kocha anafurahishwa na kile kitu ambacho anakionyesha. Angalia kocha ambao wamemleta Slot, kocha ambaye anafanya vizuri sana katika pande zote mbili, lakini anaamini kwenye eneo la vijana. Angalia wachezaji walionao wakina Diogo Jota, wakina Luis Diaz, angalia watu kama ameongezeka yule Muitaliano, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana pale. Kwa hiyo Mchezo utakuwa bora katika pande zote mbili, ila mimi naona timu yoyote ambayo itatumia vizuri nafasi ambazo watakuwa wanazipata, lakini na yale maelekezo kutoka kwa walimu wao katika pande zote mbili, inaweza ikapata ushindi kwa kiasi kikubwa. Asante sana ndugu mtazamaji wa Kayungilo TV. Mimi ni Aidan Jeremiah, the best presenter wa Kayungilo TV. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi katika siku ya leo. Tunakushauri endelea kufuatilia kurasa zetu za Kayungilo Media kama Kayungilo TV kwenye kurasa zetu kama Instagram, Facebook, TikTok, lakini YouTube pia unaweza kusubscribe na kulike, share na kucomment miongoni mwa updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Na hii ilikuwa ni Sports Roundup ya Kayungilo TV. Tukutane siku nyingine, alamsiki.